Tenje yangu hutaki kushika. Simu yangu hutaki kushika. Eh, sio. Ngoja, ngoja. Iko wapi tenje? Bana, mado bana. Cheza bana, bro. Cheza. Tenje iko wapi?
Niaje baba?
Ndio.
Oh, mimi nilikuwa naomba tu
Jana pesa yako kwa wewe.
kwa nataka unishonee hii nguo imeraruka. Kwa nataka tu kama naweza ingia tu hapa kwa hii shop yako.
Nisakie.
Nitoe hii trouser nishonee, alafu nitarudisha tu mpaka kesho.
Hapo.
Sasa hii kumekuwa kubaya. Kwanza na hii tena sijabeba kitu.
Sasa unajua mimi sifanye kazi ya deni.
Ah, ni kuomba tu, nilikuwa nakuomba tu. Nilikuwa nakuomba tu juu nimepitia hapo kwa best yangu akaniambia nikuje tu hapo naweza nisaidia. So nilikuwa tu naomba tu, najua ni gumu kulingana na venye hali iko, lakini nilikuwa naomba tu nisaidie.
Na sasa utasonaje na iko kwa mwili yako?
Ah, si unajua tu nitaenda tu si nakwambia tu nitaingia tu hapa nitoe juu nimevaa mbili haina shida, alafu nitakuja tu nishonee.
Unajua hapa pia kuna watu huwezi toa nguo mbele yao.
Niko na nguo ingine ndani, niko na nguo ingine ndani. Hata nilikuwa nataka tu nishonee tu hapo. Nilikuwa nataka naomba tu nishonee tu hapo.
Kuna nguo ingine na unavaa nguo hiyo, sasa ulivaa hii kwa nini kama kuna nguo ingine?
Ah, unajua mimi nilitaruka tu kwa mistake. Nilitaruka tu kibahati mbaya. Nikaona tu acha nikuje tu nishonee. Alafu nikienda nikifika kule nakurudishia tena, lakini sitaki.
Mimi sishonangi nguo kwa mwili. Hivyo unaweza leta kesho.
So kwa hivyo hata hivyo tu nikusema sana kusema wewe nisaidie, sikia.
Saa hii siwezi shona nguo kwa mwili. Labda ulete kesho.
Lakini next time kuanga na roho ya utu, hiyo si poa. Hiyo hujafanya mzuri, lakini next time mwenyewe kuanga na roho ya utu.
Lete kesho.
Haina shida.